Karibu Zainab Online TV, elimu na maarifa.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Inna alhamdulillahi nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nastahdihi wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna sayyidana wa maulana Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Amma ba'd. Baada ya kumshukuru Mola Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rahma kipenzi chetu na kipenzi chake Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Baada ya kupata ujumbe mfupi kutoka kwa al-akh Sheikh Muhammad Bacho, nimeona nikae chini na nimeshauriana na wenzangu walio karibu yangu, tukae chini turaddi ile clip ambayo kwamba yeye alitoa, video ambayo kwamba ilikuwa ni majibu yangu baada mimi kumtumia video na kumpa tahaddi ya kutaka kukaa chini kimjadala na yeye alete nukati zake za kuipinga Barzanji na mimi nilete hoja zangu za kuitetea Barzanji. Lakini yeye akarekodi video hiyo katika kunijibu, na mimi nilitarajia ya kuwa Sheikh Muhammad Bacho atarekodi labda video ya kunambia niko tayari kimjadala sehemu fulani, au tu niko tayari kimjadala lakini tupange mjadala utakuwa sehemu gani. Lakini niliyoyaona kwenye video ile ni mambo ambayo kwamba sikuyatarajia. Kwanza na kujibu moja kwa moja hii ni na pia ujue na ufahamu, mimi ni Said Omar Abdullah, ni mwanafunzi wa Ustadh Fadhil bin Muhammad Omar Ashirazi. Ustadh Fadhil ni mwanafunzi wa Sayyid Al-Allama Al-Imam Ar-Rahil Sayyid Muhammad Al-Bif. Nafikiri ni maarufu sana, sina haja kumtolea taarifa. Mimi niko Mambrui, alhamdulillah, najulikana ni kijana wa tariqa na najulikana na watu wa tariqa wengi na takriban wote ndani ya Kenya na Tanzania pia, alhamdulillah najulikana kwa sababu ni mtu wa maulidi na kuhudhuria kwenye vikao kwa maulidi. Kwa hivyo hii kwanza ni taarifa fupi ambayo kwamba hata wenzako katika mawahabi hao na hao wenzako wa Mombasa walifahamu hilo. Hii ni taarifa fupi kwanza yangu unijue, labda inaweza kuwa ulikuwa unijui. Kitu cha pili na kujibu video yako, nukta ya kwanza, mjadala wangu hauna ilaka yoyote na Sayyid Abdul Qadir. Hakuna ilaka wala kwa hakuna ulazima wewe ulete sharti ya kuwa kushindana na mimi, kukubali mjadala na mimi, ni lazima Sayyid Abdul Qadir arekodi video aseme ya kuwa huyu mtoto ametuwakilisha na akishinda yeye na akishindwa yeye ndo kuanguka maulidi. Nafikiri ni sharti ambayo kwamba ni taajizi, ni sharti ya kumshindisha mtu, kumwemeza mtu ambaye kwamba atakuwa hajui sasa afanye nini. Taban Sayyid Abdul Qadir alitoa klipu ile na kueleza masala kwa watu wa tariqa hatuwezi kuwakilishwa na mtu yoyote. Sikiza vizuri lugha ya Sayyid Abdul Qadir, watu wa tariqa hawawezi kuwakilishwa na mtu yoyote bila kutaka ushauri, bila kunini, sio? Alikuwa wewe una haki, nitasema una haki, maanake kusema ukweli ndio uzuri. Una haki kusema mimi huyu kijana amejitokeza Said Omar anataka kushindana na mimi, kwa hivyo watu wa tarika nyinyi ambao kwamba mwasema hamwakilishwi na mtu yoyote, haya huyu kijana ametoka kuwakilisha tarika, kama nyinyi hamumkubali, naomba mujitokeze museme sisi hatumkubali, isije nikakubali mjadala na kijana huyu kisha nikimshinda mukaleta madai kuwa nyinyi kijana huyu la naarifuhu. Alikuwa waweza kutumia usulubu huo na ukawa kwangu ni rahisi sana, kwa sababu mimi nataka kupambana na wewe, lakini alikuwa haina haja utumie usulubu mgumu uweke lazima Said Abdul Qadir afanye hivyo, na katika maneno yako tayari wasema kama umeshindwa rekodi clip, mwisho umwambia kama wajua utakuja kupatwa na pressure hapa, rekodi clip. Sijui dhamira yako ilikuwa nini kuweka sharti hiyo ambayo kwamba ni sharti wewe ambayo kwamba umeitangulizia maneno ya kejeli kejeli. Sijui watarajia yeye asirekodi ili tusipambane. Wallahi nakuomba kwa roho safi, nakuomba huu mjadala wangu hauna ilaka na masala ya lazima yakubali mtu mmoja. Mimi ni kijana najulikana katika tarika, na kama tarika hawanikubali, ungeliona watatoa klipu za kuambia kwa hatumkubali.
Tarika imenikubali mimi, watu wamenikubali mimi. Tafadhali rahisisha, tupambane, tushindane. Usilete sharti za kukona huku na huku, lazima Said Abdul Qadir aje, lazima afanye hivi. Hiyo ni nukta ya kwanza, kuwa hakuna ilaka baina ya mjadala wangu na baina ya kuwa lazima Said Abdul Qadir atoe klipu aseme maneno fulani, na hilo watu wote walifahamu, hata watu wako. Nukta ya pili, mimi nimekuwekea tahaddi ya kudhihirisha haki. Mimi nisimame nitetee Barzanji na wewe usimame kama unavyodai uishambulie Barzanji. Kwa hivyo madamu ni mimi na wewe, naomba ukae chini kama unavyojiamini, tukae tufanye mjadala, tufaidishe umma, ionekane haki iko wapi. Na maana ya kukwambia hivi na kuradi jambo lingine ambalo kwamba ni muhimu sana, ambalo kwamba lashikamana na huku nyuma. Maanake huku nyuma umesema kuwa ukinishinda mimi hiyo maulidi yameanguka. Naona sharti hii ikiwa upande mmoja, wewe mwenyewe waona utakuwa si insaf, Sheikh Muhammad. Iwe wewe ukinishinda mimi maulidi yameanguka, kisha mimi nikikushinda wewe iwe kimaa utanyamaza. Wewe niambie sasa, na wewe umewakilishwa na mawahabi. Je, mawahabi wa Mombasa wakubwa wakubwa tunawatambua wamekuwakilisha? Mimi pia sasa naomba kama wewe waona tushikae chini tudhihirishe haki, ukinishinda mimi kuwa maulidi yameanguka, basi na mimi naomba pia vile vile watu wa kiwahabi wajitokeze kukuwakilisha. Nikikushinda wewe uwahabi umeanguka, na mimi pia nataka hivyo hivyo, kwa sababu haitokuwa ni adala au ni al-adl kusema kuwa ukinishinda mimi watu wajitokeze, watu wa tarika, itolewe video na Said Abdul Qadir kwa ukinishinda mimi nimeangusha maulidi. Basi na mimi pia nataka, kwa sababu mimi pia nina hamu ya kushinda naye na nina imani 100% nitakushinda. Nataka pia Wahabi angalau wakuwakilishe, umewakilishwa na nani? Watu wakae chini, ala sabili mathal, watu wangu waje, shekhe wangu Sayyidi wa Murabbi Ustadh Fadhil aje na jopo lake, ikiwa atakuwa hapo kina Said Abdul Qadir, waje wakiti chini na watu wako, wapange kwa jamaa, mtoto wetu huwa hapa tumemleta na wenu naye amekuja, tuwafikianeni. Huyu akishindwa Wahabi umeanguka, huyu akishindwa tarika, wao waafikiane hivyo. Hichi ni kitu cha kukaliwa chini na wewe wajua, lakini si kitu cha kutoa masharti unaotaka wewe kutoka akilini, ati mimi nataka itolewe video hivi, mimi lazima iwe hivi. Hilo tumemaliza. Jambo lingine muhimu, masala ya ilaka kuleta kuwa ni lazima nikija kufanya mjadala au si lazima, ombi uliolitoa, masala ya kuwa katika mjadala huo waomba Al-Hatimi aje, waomba mimi nifuatane na Al-Hatimi. Nitakukumbusha katika klipu yangu, mimi nilikwambia Sheikh Muhammad Bachu, na kuomba kama uko tayari wewe na wenzako, nimekwambia hivyo, uko tayari wewe na wenzako, maana walioko Mombasa au kokote, basi na mimi niko tayari mimi na wenzangu. Umefahamu? Kisha nikakwambia kama uko tayari wewe tu, basi mimi niko tayari kupambana na wewe. Sasa wewe haya maombi yako ya kuwa lazima Al-Hatimi aje, lazima mfanye mimi nikija kwenye mjadala waomba na Al-Hatimi anifuate nyuma, ama kumwambia Said Abdul Qadir ati ukimtuma huyu mwana wako basi na umfuatishe na Al-Hatimi. La, umeweka mambo, umetia ilaka mimi na Said Abdul Qadir, ambao mimi nilitarajia labda utaambiwa huko, labda ungekuja kuniambia Ustadh Fadhil na kuomba huyo mtoto ukimtuma kidogo, ningelisema umemtia kwenye ilaka ambayo kwamba ina munasaba. Lakini ukisema kwa Said Abdul Qadir anitume mimi kisha nifuatishe na ombi lako amfuatishe Al-Hatimi, hivi ni vitu ambavyo kwamba havina ilaka kabisa, na sijui ni nani amekupa mawazo hayo useme hivyo, yani useme masharti ambayo kwamba atakuwa hayaeleweki eleweki. Rahisisha huu mjadala uwe haki ipambanuke, rahisisha, rahisisha. Tena nakuomba tena, nakwambia Sheikh Muhammad Ibn al-Allama ad-Da'iya Nasir Bachu rahimahullah, rahisisha mambo watu wapambane, rahisisha mambo watu wapambane, watu wakutane, watu wako na watu wangu wakae chini, wapange mjadala, tufanye mjadala, haki idhihirike. Ama masala ya Muhammad al-Hadi, kiufupi nitakukumbusha kitu kimoja ninavyofahamu mimi. Muhammad al-Hadi ni shekhe wa tariqa. Muhammad al-Hadi ni mtu ambaye kwamba atetea mambo ya tariqa, wacha kushindana naye. Walimu zako walioko Mombasa, kama unavyodai kuna watu wako walimu zako Mombasa wakubwa hao wameshindana na yeye rududi mbalimbali, ametetea tariqa. Alikuja Tanzania akakuomba mjadala na kusema kuwa kama we mwanamume kweli, njoo Mombasa nikufundishe. Yeye ndio mtu wa kwanza kukuweka tahaddi wewe katika watu wote.
Wewe ulipokuja Mombasa ulikuwa mjibu haya, nimekuja Mombasa, uko wapi? Njoo tuketi chini tufundishane. Lakini angalia katika klipu zako wewe ulimjibu nini? Wewe ulipokuja Mombasa ulimtoa katika Uislamu ukaambia mushrik wewe, utanifundisha nini mimi? Kwanza tengeza itikadi yako, halafu ndio sasa. Hapo hakuna majibu uliotoa. Kwa hivyo ulimtupia maneno, baada ya kumtupia maneno ndio ukaja ukawa muomba mjadala na fi'lan mtu yoyote ambaye kwamba utamtupia maneno hayo, sidhani kiupande wake, sijui, lakini kwa upande wake hawezi kukujibu kwa sababu tayari umemwanzia na maneno hayo na yeye amekuita. Na katika klipu hii ambapo kwamba umemjibu mimi tena, mwisho umemweka tena, sijui watu wa Tanzania wakujua wewe kama mwanachuoni una masifa, lakini Mombasa wakujua mpaka tabia zako, mambo gani umeingia mpaka kwenye tabia za mtu tena, sijui nini. Kwa hivyo yaonekana wewe una kitu na yeye Al-Hakimi, una kitu na yeye, sijui kitu gani, Allahu a'lam. Ufupi mimi nakuomba achana na kuweka sharti ngumu ngumu ambazo kwamba haziwezekani. Usinikimbie, usinikimbie, kubali mjadala. Watu wangu na wako waje wakae chini, tutatuma watu wetu, miongoni mwao shekhe langu Ustadh Fadhil bin Muhammad Umar Ashirazi. Huko ukimtaja huko kuna watu watatetemeka, sinaambia hajulikani. Yeye ataongozana na watu wake, ikiwa wakiwepo kina Sheikh Abdul Qadir, Said Abdul Qadir, na watu wakubwa wakubwa watakuja, na watu wako nao watatoka, watu Mombasa, watu wakubwa wakubwa wataketi chini, watalipanga hili jambo inshallah. Na hili jambo biidhnillah, madamu ni kutetea haki na sote ni Waislamu, tukae chini tuoneshane uhodari, wewe useme lako na mimi niseme langu, usibane bane sana. Mwisho kabisa nakwambia, naona umetaja Mombasa hapo, lakini mimi nakupa challenge, nakupa ofa nyingine. Leo utachagua Mambrui huko, inshallah kila kitu kitakuwa juu letu. Leo utachagua Mambrui, kila kitu kitakuwa juu letu, mpaka sehemu za kulala kwa daraja mbalimbali. Mashekhe wakubwa tutawalaza sehemu fulani, wale mashekhe wadogo watalala mahali fulani, mashabiki zenu tutaweka mahali fulani, mpaka kula, mpaka maspika, mpaka viti, mpaka sehemu ya kufanya mjadala, tutasimamia sisi kila kitu. Hutoi hata ndururu yako. Hiyo namba ya M-Pesa walioandika kwenye channel yako, hata usifanye shida, hiyo itakuwa ni chai yako tu ya kuchangiwa wewe, hufanyi lolote. Kisha mwisho nakwambia, ama masala ya kusema kuwa wataka kuongeza watu na ati kuwa nifuatane na mtu, mimi nimekuja kivangu na mimi pia nina watu wangu ambao kwamba niko nao Mambrui. Kuna ndugu yangu ambao kwamba nimesoma naye maarufu sana sana sana. Kwa hivyo mimi nakwambia wewe, kama kuna mtu wako Mombasa atakuongeza, sikia maneno usema hivi, na kuomba kama kuna mtu, kama hutaki basi, lakini kama kuna mtu wewe wataka kumuongeza Mombasa huko, ikiwa ni Ali Abubakar ambaye kwamba naye kupisha kwenye msikiti akatia fujo, tukana watu, akihojiwa kwenye mjadala wa Tanga usema maneno hata haingia kidini, oh barazanji hatujui, hatutaki na hao lugha tutaka, yani maneno hata mtu akimsikia atasema huu, kwa nini barazanji ni Kiswahili, barazanji Kiarabu, kisha sema hatutaki elimu za Kiarabu hapa. Yani watu wote umshangaa huu naye amepita madrasa gani? Kama unataka kufuatana na mtu wewe wa Mombasa kuja kwenye mjadala, basi na mimi nakuomba, mimi nitaongeza mtu mmoja. Wewe ukiongeza mtu mmoja huko, na mimi nitaongeza mtu mmoja. Kuna Ustadh Ahmed Al-Akh, ndugu yangu ambaye kwamba tumesoma kwa Ustadh Fadhil pamoja, wamjua vizuri wewe na hawa watu wako wamjua, maana wewe ufanya kama hujui watu, hawa watu wako wamjua pia huko. Mimi nitamuongeza wao na wewe utaniongezea mtu mmoja huko. Hiyo ndio maombi hayo. Lakini ikiwa wataka mmoja mmoja, mimi nimekuomba kama mimi, jitokeze uje, rahisisha rahisisha habibi, tukutane. Watu wana hamu, wallahi watu wana hamu, tukutane. Usiweke sharti nyingi nyingi zile, leo lazima mimi nataka kufanywa hivi, nataka kufanywa hivi. Rahisisha mambo, tukutane, kisha ionekane kama utaingara tena hii Mombasa. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Ili kupata haya na mengine mengi, usiache kusubscribe Zainab Online TV.